Ni lazima tuwe pamoja. Mwenzangu Komba amesema atajitahidi kuhakikisha matofali yote yanaletwa kwenye hii zahanati. Ninajua umuhimu wa zahanati. Tumeanza na kituo cha afya kiko mbali. Kutoka huko na Nyimbi, huko kutoka hapa Matimira B Makini mpaka kwenda mama mjamzito anapotaka kujifungua hapa itakuwa shida kubwa. Na ndio maana wenzetu tunawakubalia kwamba mawazo yenu hamkusubiri serikali ije ianze kuwajengea, mmeamua kuanza wenyewe. Kila mtu hapa ana kila sababu ya kuunga mkono. Na mimi nitawachangia hapa milioni 2 kwenye ujenzi wa zahanati. Nimuombe sana mkurugenzi na timu. Tunapowakuta wananchi wana moyo wa kujitolea na kufanya kazi wao wenyewe, wakaanzisha zahanati yao, wamefyatua matofali wenyewe, wamechanga hela ya fundi wenyewe, wanayabeba. Na leo tumeshiriki hapa uzinduzi kwa kuchimba msingi. Ndugu yangu dada Neema mkurugenzi na kaimu mganga wetu mkuu wa wilaya hapa wa halmashauri yupo. Hawa wananchi wa Matimira B wanapofikisha hatua hii zahanati katika viwango vya kutukabidhi, basi ninaomba tuje kushirikiana nao kumalizia kuwezeka, kupiga lipu na kumaliza zahanati ili wananchi waanze kuitumia haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, na mimi nikipata mtu mwingine yoyote wa kuongeza nguvu ya kitu chochote, iwe ni vitanda, iwe ni magodoro, iwe ni jambo lolote, tutashirikiana ili mradi tu kiu ya wana Matimira B iweze kukamilika, ya kupata zahanati ya kuweza kuwatibu akina mama, wazee, watoto, vijana na wananchi wote wa Matimira B Makini.
Kwamba tulikuwa tunapata shida sana kutokana na zahanati yetu kwamba kituo cha afya ilikuwa mbali sana. Kwa hiyo tumefurahi na mtaji huu wa Matimira B kupata zahanati. Tayari kulikuwa na changamoto sana za matibabu, kwa hiyo inaweza ikasaidia, kwa hiyo tukapata matibabu kwa haraka zaidi.
Hii zahanati itapunguza gharama kubwa kwa wananchi wa Matimira B walikuwa wanasafiri kutoka hapa kwenda mkoani au kwenda Peramiho kwa ajili ya matibabu. Hii zahanati itatusaidia kwa kiasi kikubwa wana Matimira B.
Huu mradi tumeupokea kwa mikono miwili na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani wetu kutusaidia kwenye kutuchangia kwenye swala la ujenzi, na tunaomba waendelee kutia nguvu kwenye huu mradi kwa sababu moja, sisi wenyewe hatuna mradi ambao tunategemea kwenye kituo, kwenye swala la afya. Afya huku kwetu hatuna chochote. Tunaomba wao wenyewe watusimamie na kwa kushirikiana sisi wananchi tuweze kujenga huu mradi, kujenga vizuri mradi.